Naam, kwingineko ni kwamba naibu wa rais William Ruto ameonekana kuwakosoa Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake katika handsheki kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kutaka kubadilisha katiba kwa lengo la kufanikisha ajenda zao za kibinafsi. Ruto ameshikilia kuwa madaraka yaliyotolewa na wananchi kutekelezwa na viongozi kupitia katiba yanafaa kutekelezwa kwa mujibu wa sheria iliyowekwa na katiba.
We believe power donated by the people of Kenya, exercised by leaders, should be in accordance with the Constitution, respecting the institutions set up by the Constitution, and in adherence to the rule of law. And if the pursuit of those in power is in conflict with the Constitution, it is not the Constitution to be changed. It is what they are pursuing to be changed, to be in line with the Constitution.